Na mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kujipata pabaya siku ya leo, huku Wakenya wakiweza kumshambulia na kumkosoa mtandaoni. Hii ni baada ya Rais mtukufu William Ruto kuweza kuvunja rekodi hii mbaya ambayo haijawahi kutokea katika historia ya marais wote walioongoza taifa hili. Kabla niweze kukujuza ni kosa gani hili lililosababisha Wakenya kukasirika na kumshambulia Ruto mtandaoni, na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kwenye video hii, subscribe, kisha ubonyeze alama ya notification. Wakenya wamemkosoa ziara ya usiku ya Rais William Ruto nchini Kongo baada tu ya kukaa siku kadhaa huko Arabia Kusini. Rais Ruto alisafiri hadi Brazzaville, Kongo siku ya Ijumaa usiku kwa ajili ya mkutano wa kilele wa mabonde matatu ya mabadiliko ya tabia nchi. Tukumbuke Wakenya wametaja kuwa hii ni safari ya 39 ya nje ya Daktari William Ruto tangu kushika wadhifa huo Septemba mwaka jana. Hata hivyo, hii inavunja rekodi kulingana na safari za marais wa awali walizofanya ndani ya mwaka mmoja. Hata hivyo, licha ya Ruto kusema ziara yake ni ya manufaa kwa nchi, baadhi ya Wakenya wanasoma ufisadi wakijiuliza ikiwa ni kiuchumi kufanya idadi hiyo ya masafari ndani ya mwaka mmoja. Nikirejelea taarifa fupi iliyonukuliwa katika gazeti la Nation, President Ruto travels to Brazzaville, Congo for Summit of the Three Basins Climate Change Conference. Hata hivyo, Wakenya hapo upande wa comment section katika nukuu hilo la Nation, mmoja alisema, "A tourist indeed, safe journey, appetite ya ndege iko juu." Mwingine alisema, "Flying president, I thought we decided to cut short the travels. I have reduced my traveling budget. Kweli hii ni bottom up." Mwingine aliweza kucomment akisema, "Mr Travel, 34 foreign trips in one year, thought we decided to cut short the travels." Hata hivyo, mwingine alisema, "That's the true meaning of tangatanga." Na mtazamaji, hata hivyo, rais alieleza kuwa baadhi ya safari hazina manufaa kwa Wakenya. Hata hivyo, alisema zitakazoweza kufadhiliwa ni zile zitakazoleta pesa kwa Wakenya. Mnamo Alhamisi, Ruto aliahidi kupunguza shilingi bilioni 11 katika bajeti yake ya usafiri ili kusaidia wanafunzi ambao wana uwezo tofauti. Baadhi ya nchi ambazo mkuu huyo aliweza kuhudhuria ni pamoja na Ubelgiji, Komoro, Ujerumani, Saudi Arabia, China, Marekani, Israeli na Uholanzi. Nyingine ni Uingereza, Ufaransa, Msumbiji, Misri, Eritrea, Rwanda, Korea Kusini, Afrika Kusini, Tanzania na Uganda. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na masafari haya 39 ndani ya mwaka mmoja wake William Ruto tangu aingie mamlakani? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.